Amka na magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Naam, habari za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Basi leo ikiwa ni Desemba tarehe 21, Jumamosi tulivu kabisa mwaka 2019, na kukaribisha kuangalia kile kilicho andikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza na gazeti letu la Risasi. Risasi kurasa za mbele kabisa hapa inasema kwamba mama ambipu IGP Sirro amsulubu mwanae baada ya Sirro kuonya. Naam, twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele inasema kwamba Simba noma yaamua kumfuata Luis Sauz, ni yule mwinga anayewindwa na Yanga. Senzo adaiwa kwenda kumaliza kazi. Huyo striker mpya Yanga ni noma, vichwa anafunga chini pia hakuachi. Aha. Twende gazeti la Mwananchi. Mwanaspoti kwa sasa nyuma nasema kwamba striker Haaland aenda Manchester asubuhi azua utata. Aha. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe nasema kwamba Mbowe aanika sababu za Mnyika kumlisi Mashinji. Wacharuka viongozi wa mtaa kuuza eneo la wazi. Naam. Twende gazeti la tugeuze nyuma upande wa burudani ya michezo nasema kwamba Aussems atajwa Yanga, kikosi chazidi kunoga, Niyonzima Nchimbi rasmi, Dante naye arejea huku striker mwa Ivory Coast akitua. Naam, twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania inasema kwamba kosa za mbele kwamba safu Chadema kuelekea 2020. Karemani aitaka TANESCO ibaini vyanzo vya umeme. Vyanzo vya umeme. Mwanasheria IPTL aunganishwa kesi ya kina Rugemalira. Muuguzi aliyedaiwa kumbaka mjamzito asimamishwa. Naam, yapendeza. Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa nyuma upande wa michezo na burudani anasema kwamba Mkwasa Iringa United watapigika tu FA Cup. Nahodha Gor Mahia afunguka usajili wa Ivory Coast. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele nasema kwamba safu ya mikiki mikiki. Wadau wasema hiyo ndiyo sababu iliyomtupa nje ya utendaji mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji. Naam. Tugeuze nyuma gazeti letu la Mwananchi inasema kwamba mshambuliaji mpya atua Yanga. Yanga na Simba njia nyeupe FA. Simba yaitangulia Yanga kwa Luis. Haya, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo nasema kwamba mafua yatesa watu, wizara yatoa kauli. Ujenzi kiwanja cha ndege Msalato waiva, au ni AFDB ya mwaga mabilioni ya shilingi katika ujengo. Msekwa wasomi wahoji demokrasia vyama upinzani. Twende gazeti la michezo Habari Leo. Habari Leo nasema kwamba Karia atamba kufanya upinzani CECAFA. Mgunda sababu kibao kuchemsha Uganda. Okay. Polisi yawatangazia wananchi washerekee Christmas kwa raha, usalama umeimarishwa. Naam, ni vyema zaidi. Kigogo mwingine aunganishwa kesi ya Seif na Rugemalira. Au ni Makandege. Makandege au ambaye pia alikuwa kaimu mkurugenzi wa kampuni hiyo alifikishwa mahakamani hapo jana. Taarifa utapata katika ukurasa wa 3. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru nasema kwamba Aussems huyo Yanga dili la sukwa na kigogo maarufu. Naam, katibu utawala mkutano mkuu TFF. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele nasema kwamba uteuzi Nyika watikisa, Mbowe ataja sifa zake, safu mpya Chadema, mkutano wa gumzo kila kona, Dr. Mashinji ataja changamoto alizokutana nazo.
Dr. Mashinji ataja changamoto alizokutana nazo. Mvua kubwa kunyesha mikoani. Tukigeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima nasema kwamba Yanga Iringa United hapatoshi Uhuru leo. Yanga Iringa hapatoshi Uhuru leo. TFF bingwa challenge tumekosa, lakini ingia ndani uweze kupata taarifa zaidi. Naam. Sasa hayo ndiyo magazeti yetu ya leo siku ya Jumamosi ambayo iko tulivu sana. Nadhani nitakuwa nakujuza kila kinachoendelea.